Thank you, Tobias, for that update from the coast. Now, still in politics, just a day after touring Kajiado County, Deputy President William Ruto pitched tent in Roysambu constituency, where he rallied support for his bottom-up economic model. The DP said his camp is intact and that they have nothing to fear even as the country nears the August 9th general elections. KTN's Clement Masombo reports.
Hebu nione wale wanasema tutaunda hii serikali pamoja.
Deputy President William Ruto continued his vote hunt by holding political rallies in Nairobi's Roysambu constituency.
Bas nitakuvutia waya.
Ruto, accompanied by a number of leaders from his UDA party, made stops at Marurui, Kahawa West and Githurai 44.
Mimi nawaambia hii maneno nimesema hapa ni kwa sababu lazima tuondoe ubaguzi katika Kenya, tutengeneze Kenya ambaye mtu wa chini hapa ako na heshima, na Kenya yetu inakuwa Kenya ya watu wote kujivunia.
And while targeting his political opponents, the DP said politicians should focus on dealing with issues affecting Kenyans rather than making changes to the constitution.
So mi nauliza nyinyi watu wa Kahawa na watu wa Roysambu, mnataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambaye inafaidi watu wachache? Si tubadilishe, tubadilishe, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up bottom.
Mimi nawaahidi serikali ya UDA kuanzia kwa taifa kuja kwa kaunti itakuwa ni serikali ya kazi na uchumi, kazi na uchumi.
Na tunaamini ya kwamba mashida ya Roysambu itakuja kumalizwa na bottom up.
Ruto further termed Raila Odinga's promise of 6,000 shillings stipend for unemployed Kenyans as an attempt to introduce politics of handout in the country.
Hawa vijana wamesoma, wengine wako na certificate, diploma na degree. Hawa sio watu wa kupangwa na handouts, my friend. Hawa ni watu wanataka kujipanga na ajira na kujipanga na biashara. Ama ni aje watu wa hapa Zimmerman? Watu wa Githurai tunakubaliana?
Kuna project ya wananchi na kuna project ya watu wa hoteli. Kuna project ya wananchi na kuna project ya Uhuru. Project ya wananchi ni Ruto, si mnajua namna hiyo? Na project ya boardroom ni nani? Project ya boardroom ni nani?
Hata huko kutoka 202 kumekuwa na project mingi. Ile project ambayo inamalizia kabisa na ile waraia wanaamua, hiyo ndio project inaendaga mpaka mwisho, na hiyo ndio project ya Wakenya.
The second in command pledged to revive the country's ailing economy if elected into office during the August 9th elections. He said his government will focus on pumping billions of money to the youth and women economic empowerment programs across the country. Clement Masombo, KTN News.